Mahali pa juu. Amen.
Amen.
Haleluya. Kusema haleluya mzuri ndio injili inatoka mzuri. Kusema haleluya dhaifu. Na ningependa hii keki nijitoe na nafasi mngenitolea hapa because watu watasikia, wataona keki, watasikiza injili. Amen. Najua kuna nafasi lakini kuna nafasi mahali iweke mahali na watu wasianze kuchangamkia. Amen. The Bible says mahali penye mtumishi wa Mungu amesoma in the book of Luke chapter number 3. Weka hapo karibu na mimi, hapo ni sawa. Amen. The Bible says chapter 3 verse 5. And every valley shall be filled, and every hill and mountain shall be leveled off. The winding roads must be made straight, and the rough paths be made smooth. Amen. Say, that is my word.
That is my word.
Amen. Sema hilo neno langu.
Hilo neno langu.
Biblia inasema kwamba mahali penye kuna milima itasawazishwa na mahali penye kuna mabonde yatajazwa. Na hilo ndo neno ambalo Mungu aliliweka ndani ya mtumishi wake. Amen. Kwa sababu ya siku ya leo, na maybe ni neno ambalo ukilichukua, ndugu yangu naenda. Thank you. Yeah, wewe ni mtu mzuri. Nimekuona tangu ibada ianze. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And you know when the Bible says that where there is a mountain, inamaanisha it was. Amen. And a mountain can stand as a stumbling block. Mlima unaweza simama kama kikwazo. Amen. Pengine ni mlima wa maradhi imesimama kama kikwazo. Pengine ni mlima wa kukosa pesa imesimama kama kikwazo. Pengine ni mlima wa kufilisika imesimama kama kikwazo. Pengine ni mlima wa kuchukiwa imesimama kama kikwazo. Kama hujaichukiwa, na kuombea uanze kuchukiwa kuanzia saizi. Because Yusufu alipochukiwa ndipo aliposongeshwa. Walidhani wamenimaliza, kumbe wananisongesha. Haleluya. Wakati Yusufu alichukiwa na ndugu zake, kumbe ndio ilimsukuma katika destiny yake. Hatujakuja katika dunia hii kupendezana na watu. Hata Yesu alisema, sijaleta amani, nimeleta upanga, kwa sababu ile injili aliyoleta kuna watu wangekubaliana nayo. Haleluya. Hey, najua naongea na mtu ambaye anasema mimi hata huwa sipendwi. Wewe ambaye haupendwi, unapendwa na Mungu. Period. Haleluya. Tujakuja kupendezana hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Walipojaribu kumuua Yusufu, kifo ilikataa kwa sababu walimchukia Yusufu. Ile mlima ambaye shetani alikuwa ameinua, akafikiria ataitumia kumaliza Yusufu, kumbe Mungu aliinua hiyo mlima kuweza kumuinua Yusufu. Nimekuja kumhubiria mtu leo, naweza kosa kuhubiria watu wawili, pengine ni mtu mmoja anayenisikiza akiwa kwenye nyumba, ya kwamba wewe tu ndiye Mungu ameweka maka ili kusonga katika level nyingine. Watu wanaweza kukataa, lakini Yesu anakubali. Haleluya! Watu wanaweza choka na wewe, lakini Yesu hajachoka na wewe. Watu wanaweza kuita fukara, lakini Yesu anakuona tofauti. Haleluya! Kama umeokoka sema amen. Kama unajua ya kwamba Yesu anakupenda sema yeah. Kama unajua ya kwamba unaenda songa level nyingine sema ndio. Sema kwa jina la Yesu, yenye alisema lazima itimie ndani ya maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, maisha yangu yanabadilika. Sema yeah. Sema kwa jina la Yesu, ninainuliwa viwango vingine. Sema yeah. Sema kwa jina la Yesu, milima inayeyuka. Sema yeah. Hallelujah. The Bible says every mountain shall be made low. And I want to declare in the name of Jesus under the apostolic anointing, every ile mlima yote ambayo ilikuwa imesimama mbele zako, nimekuja kutangaza ya kwamba Yesu anakuja na bulldozer. Kuna vitu vilishinda mababu yako, lakini haviwezi shinda Mungu.
Kuna vitu vilishinda wazazi wako, lakini Mungu amekuinua kama bulldozer kwenda kuweza kuyeyusha ile mlima. Kuna vitu vya kutojenga vimesumbua watu wa familia yenu, lakini imekuja kutangaza wewe ndio utajenga nyumba mzuri ambao watu wataona kama example katika familia yenu. Kama ningekuwa wewe ningesema amen. Kama kuna gari mzuri wewe ndio utaendesha. Kama kuna harusi mzuri wewe ndio utafanya. Kama kuna watoto watapita mtihani watakuwa wako. Kama kuna mashamba wewe ndio utakuwa nayo. Kama kuna manyumba wewe ndio utajenga. Every mountain shall be bent low and every valley shall be filled. Thus says the Lord. Hallelujah. God is turning around your life. Yesu anabadilisha maisha yako. Haijalishi watu walisema nini wakati mwaka huu ulikuwa unaanza. Yesu ako na neno la mwisho kuhusu maisha yako. Yesu ako na neno la mwisho kuhusu hatima ya maisha yako. Yesu ako na neno la mwisho kuhusu afya yako. Yesu ako na neno la mwisho kuhusu maisha yako ya baadaye. Yesu ako na neno la mwisho kuhusu maisha ya watoto wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuaddress mlima yoyote ambayo imekuwa ikisimama katika maisha yako hapa, katika maeneo haya. Hiyo mlima ya mume wako kukosa kazi inayeyushwa. Hiyo mlima ya biashara yako kuporomoka inayeyushwa. Hey, hey, sema yeah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaenda kupata promotion. Haija, oh. Naongea na mnani huyo? Unaenda kupata promotion. Ah ah. Ninatangaza unaenda kupata promotion. Haleluya. Ninatangazia mtu mmoja, si wawili. Hiyo promotion ni yako. Huyo kizuizi ambaye amekuwa hapo mbele kama anajiita supervisor na miguu zake zote za left anaenda kutolewa, unachukua. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza Vashti anakanyaga nje, Esther anakanyaga ndani katika jina la Yesu.
Amen.
Katika mambo ya kiroho kuna kitu inaitwa overtaking. Mungu anaachilia overtaking ndani ya maisha yako. Watu wanapokataa kujipanga, Yesu anakupanga.
Hallelujah.
Yesu anapowatoa anakutengenezea njia. Yesu anatengeneza njia pasina njia. Yesu anafungua milango kwa sababu yako. Yesu anabadilisha mambo kwa sababu yako. Yesu anakuinua viwango vingine kwa sababu yako. Yesu anakuinua viwango vingine kwa sababu ya kazi yako. Sema yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeleta neno wala si nyota. Najua siku hizi kuna watu wanaohubiriwa injili ya nyota, wanakimbilia nyota badala wakimbilie Yesu. Nimekuja kutangazia hapa, unapokuwa na Yesu ndani ya maisha yako, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hauhitaji nyota ukiwa na Yesu, hauhitaji wala mwezi ukiwa na Yesu, hauhitaji wala jua ukiwa na Yesu. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Najua kuna wafuasi wa watu fulani hapa, wakitoka hivi wanauliza ibada itaisha saa ngapi, nikaweze nikaendee nyota yangu. Wewe ndio mrogi wa hii kanisa, kwa maana baada ya injili bado unakimbilia vitu ambavyo ni nyota. Unamalizia Mungu nyota zake mbinguni. Wachana na nyota za Mungu, kimbilia Yesu. Unapompata yeye umepata vyote. Sema yeah. Najua mtaambia mchungaji msilete huyo maapostoli hapa tena. Shida ni kwamba hapo ushinjire mkatoko. Haleluya. Hapo utafaulu kwa maana nitakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wametoa imani kwa Yesu, wameweka imani kwa watu. Haleluya. Kuna watu wametoa imani kwa Yesu, wameweka imani kwa TV. Kuna watu wametoa imani kwa Yesu, wameweka imani kwa manabii. Kuna watu wametoa imani kwa Yesu, wameweka imani kwa vitambaa. Kuna watu wametoa imani kwa Yesu, wameweka imani kwa mchanga. Kuna watu wametoa imani kwa Yesu. Najua mama wanakuazika, lakini sio hii kanisa huko nje. Haleluya.
Kuna wamama wanakuwazika. Unajua wamama ndio rahisi kunyongwa na shetani. Hao ndio wakiambiwa Yesu ako hapa wanakimbia wanaenda huko. Wakiambiwa muujiza iko huko wanakimbia wanaenda huko. Lakini imekuja kutangaza ya kwamba kama Mungu aishivyo, Yesu unapompokea anasawazisha milima. Yesu unapompokea anaondoa milima ndani mbele yako. Yesu unapompokea anabadilisha historia yako. Wale waliokuita fukara wanakuita bosa. Wale waliokuita haupendeze wanaona unaanza kupendeza. Wale waliosema hufai wanaanza kupigia salute. Wale waliokutupilia mbali wanaanza kutafuta. Wale walioona hufai wanakutafuta. Sema ye katika jina la Yesu, sema ndio, sema ninapokea kwa jina la Yesu viwango vipya. Haleluya! Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamegeuka kuwa waganga, wahubiri wamewadanganya, wanatembea na anointing oil kwa vibeti vyao, wanatembea na anointing oil kwa mabagi zao, wamegeuza vitu vya upako kuwa kuchukua nafasi ya Mungu. Ninakuambia ukitembea na hizo vitu, mlima utasimama mbele yako na hautatoka.
Yes.
Unajua huyu ni mwinjilisti namjua, lakini pia kuna neema ya uchungaji. Kwa hivyo mnapata vitu zenye mnapatanga, lakini hii nani dosi ya kiapostolo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wako na anointing oil wamebeba, wanatembea kama waganga. Kuna mtu mmoja juzi alinitafuta town akaniambia, Apostle, nataka uombe na mimi. Mme wangu ni mwanajeshi lakini ananisumbua sumbua, amekataa kufanya majukumu yake, ameniwachia mimi kama mama kubeba majukumu yake. Nimeambiwa na mhubiri fulani ninunue chumvi. Apostle, nataka uombee hiyo chumvi niende nikatupe tupe kwa nyumba. Nikamwambia wewe ni mchawi bwana, wewe ni mchawi, wacha upumbavu.
Wacha upuzi. Hey. Halo?
Hata hapa mko chumvi ni ya ugali, chumvi ni ya kwa kwenye matumbo, chumvi ni ya kuweka kwenye githeri, chumvi ni ya kumwagilia siafu, si kumwaga ufukuze mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama sema yeah. Lakini sio hii kanisa, mama hii kanisa wameokoka. Wakaoshwa na ile damu ya kwanza ilitoka kwa mbavu na maji. Sijui kama ni ukweli, lakini ni hivyo tu. Ile damu ya kwanza ilitoka hapa, maji na damu kwa mbavu ndio imeosha mama hapa. Lakini wewe baada ya kusikiza injili ya mtumishi wa Mungu hapa, mbona kuna channel tu moja unakimbianga saa 8 kwenda kufungulia? Inamaanisha uamini injili hapa. Nigonga ama niwachie hapo? Yaani nimekuja kutandaza na niende.
Twende mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri hata bado wanafuata mtu fulani, wanamuita spiritual father when they have their own father here. Anaweza kuwa mwili mwembamba but ni baba. Hello? Hey. Anaweza kuwa ni mweupe sana lakini ni baba yako.
Na ni mfupi sana.
Anaweza kuwa na miguu zote za left, ni baba yako. Eh? Anaweza kuwa ana masters lakini ako na, nimeona ako na doctorate lakini ni baba yao. Hey, kuna watu hapa wanatuma pesa kwa TV kuliko kuleta hapa. Niongea ama ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wanatuma pesa kwa TV kuliko hapa. Hapa wanakuja wanatoa na madharau. Lakini ukisikia pale, nyota yako, wewe hauna ndoa, wewe hauna ndoa, wewe ambao umeshuka hivi hauna ndoa. Kwani nani alimwambia yeye akivaa hivyo yeye ndio malaika? Najua kuna watu wamekanyagwa leo sawa sawa. Baada ya kutoka hapa mtabadilisha nia yenu, toeni akili kwa mtu wa mbali.
Inasema, si Biblia, Mswahili alisema mti wa mbali hauui nini? Nyoka.
Huyu ndio unapigianga simu, oh, mtoto wangu ameshikwa na
typhoid.
Ameshikwa na typhoid.
Haupigiangi yule, hata huwezi mfikia. Lakini saa yenye mambo mazuri kama ya birthday haumuiti. Lakini matanga mnataka kuja akeshe kwenyu akikunywa moshi machenga pale na baridi.
baridi
Asipokuja unahama, si uende. Oh, hiyo kanisa sitakuja. Hiyo kanisa haina upendo. Ah ah, bwana, tafuta upendo mahali penye upendo inapatikana. Hapa tuko mambo serious. Kama uko kwenye vitabu vya matoleo, wewe ni conman.
Haleluya.
Najua mnataka niwahubirie, naye mlima itayeyuka mbele zako. Mungu atakubadilika, utainuliwa. Ukitoka hapo utapata gari pale nje, hiyo gari ni yako. Wewe acha upumbavu.
Mimi nimekuja kuambia
ukweli. Inafaa ifike mahali tunaangalia matoleo yako pia, ndio tukuje tuzike mama yako pia, tunaangalia matoleo.
Kwani kuzika pia inahitaji anointing?
Si wakati wa corona maninja walikuwa wanazika watu? Kulikuwa na pastor hapo?
Maninja wamevaa nguo za white.
So acha kutisha oh. Pastor lazima uonekane. Hata matanga ya mtoto mdogo kabisa wanataka pastor kulwe na moshi. Mimi siwezi. Tutaangalia matoleo pia. Yesu alikuwa anakaa kwa madhabahu anaangalia vile watu wanavyotoa. Hii injili ya kuambiliwa mtabarikiwa hii iliisha. Siku hizi tunaongea ukweli, hama.
ikikuuma Pastor usijali, acha ninyoroshe maneno. Unajua mimi nanyoroshanga.
Iko sawa.
Hapo iko fresh.
Hiyo ni huwa inafika.
Eh, hiyo eh.
Hiyo iko sawa.
Wakati ambapo
ukipata kama una wewe generator zima hiyo kitu. Lazima ile mashine. Niendelee.
Imepika. Oh, kuna mtu kwa nyumba anasikia. Utasikia ukikuja anasema, "Eh, injili ilinibariki."
Mimi najua sijaanza kuhubiri jana. Hii ni miaka 28 nikihubiri injili.
Halo. Kuna watu ambao kanisani wale wako tu ili wakikufa wazikwe. Kuna wengine wako kanisani ili wakipata msiba pastor aende polisi akaende kuwatetea.
Kama umeiba kwa kampuni bwana, fungwa. Ndugu yangu, fungwa.
Hiyo hujasikia? Ah, hiyo bado.
Hiyo ni chungu.
Hiyo ni chungu. Hauwezi kuwa unaiba marangi za kampuni alafu unataka sisi tukuombee kama kanisa. Wewe ukiiba, wekwa ndani, kaa huko miezi 3, tolewa ukuje tukuombee toba.
Hapa hakuna amen.
Unaiba masaa ya kampuni, unaingia kwa kampuni kama mdosi na ndimi za upumbavu. Uraka baba baba baba.
Baba ni wewe.
Ati supervisor unamtisha na ndimi.
My friend,
hata mapepo inaongeanga ndimi.
Hello?
Wewe unaiba masaa ya kampuni, lakini unataka ulipwe tarehe
bila kampuni kuruka.
Alafu unataka milima yeyuke na mabonde ijazwe, utangoja sana. Wewe ndio on 31st ulikuwa pale kusema Happy New Year, Happy New Year 2024. Hata 2023 ulisema Happy New Year na ukakula zero.
Leo ndio injili. Hii ndio inaitwa injili.
Mungu si remote. You cannot control God. Utapiga kelele kwa kesha, lakini Mungu anasema huyu na wewe
baraka mwaka huu huoni.
Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu, anaendanga mbele za Mungu.
Shetani ako na access
mbele za Mungu, hawezi mkemea aende, anaendanga mbele za Mungu. Vitu vyenye unaweza kemea
kwenda ni mapepo peke yake. Shetani hawezi,
kwa maana anaendanga mbele za Mungu kupeleka mashtaka yako.
Wacha nirudie. Wacha nirudie. Wewe unasema Mungu nibariki mwaka huu na Bwana. Utabarikiwaje na Bwana dada? Na umejaa, uko na wanaume watano wenye unakulanga fea zao. Nigonge. Nigonge. Nilipue. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kupa mkora Bwana. Mahali penye kuna Anania kuna Safira.
Eh?
Wewe ni kijana hujajiweka safi. Wewe ndio unatumanga fare. Wakikosa kukuja unafura. Unasema Mungu mbona hii? Hakuna hapo, hakuna Mungu. Hapo ni wewe na upumbavu yako. Wacha pesa zikuliwe ndugu yangu. Hapo najua kuna amen. Kaa na hizo amen zako. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Mungu nibariki. Shetani anakimbia kwanza, anasema Mungu, kabla hujafinya button ya baraka, chunguza huyu kiongozi wa kanisa kama kwa vitabu za kanisa ni mwaminifu.
Na kwa sababu Mungu hawezi enda kinyume na neno lake, amesema ameliinua neno lake juu ya neno ya ameliinua neno lake juu ya jina lake.
Anasema God can never go against his principles. Anapoangalia fungu la 10 nil. Mwezi wa Januari ulisingizia ukasema Januari inakuanga sijui na nini. Januari ni mwezi kama mwingine.
Hello.
Ni wewe tu hauna akili, because Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge.
Eh.
Januari ni mwezi kama ile ingine.
Sema haleluya. Najua mmenikasirikia lakini hakuna mahali mtanipeleka mpaka nimalize injili.
Oh, Januari imekauka. Ilikauka kwa sababu wewe mama ulichukua pesa za chama, ukachukua ile pesa mlilipa ya Christmas mapema, ukaamua kwenda kufurahisha watu wa ushago.
Kuwaonyesha una pesa.
Ukaonesha una pesa, ukanunua nguo ya bei kali. Hey, hey. Ukashuka kwenyu, watu wa bodaboda wakuita boss.
Chungana na watu wa bodaboda. Wakikuita boss washago wanataka pesa zako.
Kiongozi.
Kiongozi.
Ukajiringa ukabounce. Hiyo ni tarehe 25. Tarehe 26 ukabounce. Ukabadilisha kubounce kwa maana pesa zinazidi kuisha. Ukaanza kutembea hivi kwa maana pesa zinazidi kuisha. 27 zinaisha. Unaanza kuingiwa na ulcers. 28. Hey!
Pressure.
Pressure. Unaanza kusema oh, mapepo nasikia kitu inanikwara hapa inazunguka ni kama ni nyoka. Hakuna nyoka hapo, ni upumbavu.
Haleluya. Amen.
Wachungaji hamjafurahia injili hii. Kwani kuna nini?
Ni mimi peke yangu.
Safi.
Ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako bwana. Wengine ni kama wanajaribu kunipima pima.
Uzito.
Wanajaribu kuniweiwei. Na nalipuanga hivyo. Sunday kama hii nitakuwa Uganda hii kama ya leo.
Next week.
Hii inakuja hii. Nitakuwa Uganda nikiguruma. Sibadilishangi hata anajua. Injili ya matanga na ya crusade na ya kanisani yote inafanana kwangu. Nilienda Mwisero pale nikazika. Baada ya kuzika nikaambia watu kama chenye kimewaleta ni kuzika na kukula, zikeni na mkule na mkwende kabisa. Lakini kama uko na haja ya revival meeting mbaki.
Aha.
Nikaona baada ya kuzika hivi watu wamebaki wengi. Nikatwangia injili, nikamwambia yule tumezika amekwenda, kesi yake kwisha. Nikatwangia hao injili wakaokoka wengi, na baadaye nikasema nitaombea wagonjwa. Nikaona watu wamepanga laini, mwingine mkono sijui imefanya hivi, mwingine sijui hii imefanya hivi, mwingine sijui tumbo zake ni tatu, nataka nipunguze iwe moja. Nikawa naekelea mtu mkono, asma inaenda. Naekelea mtu mkono, magonjwa ya ulcers inaenda. Naekelea mwingine mkono ilikuwa imedhoofika, mkono inakuwa sambamba. Kuna mwingine alikuwa na roho imefura, na muombe, nikamwombea akapona. Watu wengi walipona asthma, arthritis.
Haleluya.
Tunabadilisha matanga inakuwa injili.
Si Watu wengine ukifiwa, we unataka, yani unakasirikia Mungu. Kuna mtu hapa alifiwa, mimi siwajui. Mtu hapa alifiwa na akakasirikia Mungu mpaka leo. Amesema siwezi tolea Mungu. Nitakuwa naenda kwa hiyo kanisa kama tu casual. Ukienda kwa kanisa kama casual, utakuwa casual hata kwa kampuni.
Nimekuita mimi.
Yes. Opa, hiyo kanisa hiyo kanisa hata si kanisa mzuri. Anzisha yako kwa nyumba, ndugu yangu. Fungua yako ndio ujue kanisa si mchezo. Huyu jamaa huyu hata walale vizuri na mke wake na amani.
Because nataka ajue kanisa liko sawa.
Hello?
Bwana Yesu asifiwe. Mlima haiwezi yeyushwa kama bado umebaki na tamaduni za kwenyu. Kuna watu hapa bado uko na upukusu ndani mwako. Uliokoka lakini upukusu ulibaki.
Hiyo imekuwa kali. Imekuwa kali.
Huyu mtoto lazima aitwe nyanya wa nyanya yangu mwenye alikufa. Usipomwita jina la nyanya yangu, hii nyumba uame.
Anaambia mke,
Lazima uite babu yangu. Lazima tufuate tamaduni kidogo tu.
Eh? Si wako hapa? Hawako hapa? Eh?
Sasa hali kama hiyo, unataka mlima gani yeyuke? Na umeita mtoto wako jina la babu yako ambaye alikuwa mwizi wa wake za watu.
Niwaambie ukweli ama niwache? Nigonge ama niwachie hapo kidogo?
Mtakombolewa. Kuna watu hapo wanataka milima iyeyushwe, lakini bado wanatusingi mabwana zao the whole night.
Kuna wanaume ukiona wanalala kwa gari hivi,
Usiku hawajalala, wacha walale. Ukiona kwa kanisa mwanaume anafanya kama baba,
mimi nasema ya kwamba
nini, ha? Usiku ametusiwa kwa SMS, akaingia kwa gate akitusiwa, akaingia sitting room akitusiwa, akalala upande wake, akigeuka huku matusi, akigeuka huku matusi.
Wanawake, kwani mliumba mdomo kwanza ndio vitu zingine zikafuata?
Oh, sijui nini. Alafu wanawake wanaekanga hesabu ya makosa na wanasahau mazuri.
Eh. Hapo sasa.
Sema ama niwache? Sema ile jenerali, nataka kuongea sasa. Hii injili ni ya ndani.